وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. رواه أبو داود. فيه عظم جزاء الوالدين، Kuna ukubwa wa malipo ya wazazi wawili. Wa anna alwalada mahma badhala min alihsani walma'ruf wa madd yad alkhidmati walma'unati lahuma fa innahu la yalhaqu jazaa walidayhi fi bab almukafaati lahuma illa fi mithli hadhihi alhal allati dhakaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi alhadith. Na kuwa upande wa mtoto vile atakavyojibidiisha katika kumfanyia wema mzazi na akamfanyia khidma, akanyosha mkono wa khidma kwa mzazi wake kumsaidia, hawezi kufikia kumlipa mzazi wake katika mlango wa kumlipa ule wema kwa wema aliomfanyia, huwezi kutosheleza, isipokuwa katika hali au mfano wa hali aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi. La yajzi waladun walidahu, ay la yumkinu an yalhaqa mukafaatahu ala ma'rufihi wa ihsani, hawezi kufikia katika kumtosheleza yule baba akamlipa ule wema wake alimfanyia, illa an yajidahu mamlukan, ay yajidu walidahu raqiqan, isipokuwa ikiwa atampata baba yake akiwa ni mtumwa. Fayashtariyahu fayu'tiqahu, ay yashtarihi bimalihi wayu'tiquhu, amnunue kwa mali yake kisha amwache huru. Fafi mithli hadhihi alhalati wa hiya shira'u alwalidi wa i'taquhu yalhaqu jazaa'uhu. Katika hali kama hii, hali ambayo atamnunua baba yake mzazi akiwa ni mtumwa kisha akamwachilia huru, hapa basi ndo ameweza kumlipa. Wama siwa dhalika fa innahu mahma qaddama min alma'ruf liwalidihi la yalhaqu jazaa'uhu. Kinyume na hivyo, vile utakavyofanya bidii katika kumfanyia wema mzazi, huwezi kufikia kumlipa ule wema aliyokufanyia wewe. Yatosheleza kuwa yule mzazi ndiyo sababu ya wewe kuwa katika huu ulimwengu. Tosha. Yatosheleza tu kuwa mzazi ndiyo sababu ya wewe leo uko katika huu ulimwengu. Hilo waweza kulipa vipi hilo?